Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu, huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Bwana Yesu, wale ambao walikuwepo jana tulifasiri kwa kirefu sana.
Mwami Yesu, Abari ngaha twasobanuye ku bintu birebire, uyu munsi turasoma dusimba.
Kwa hiyo leo tutasoma tukiruka. Bwana Yesu Kristo akaja,
Mwami Yesu Kristo araza,
anawakuja kuangalia sasa wageni wake
aza kuraba abatumire biwe, abatumire
ambaye alialika, ambao hawakuwa kwenye mpango wa kualikwa.
yatumiye batari mu mugambi wo gutumirwa, ntibari bari mu mugambi wo gutumirwa, ariko rero
Hawakuwa kwenye mpango wa kualikwa. Lakini sasa wakapewa ile fursa
bahabwa uburenganzira bwo gutumirwa, kubera abari batumiye bari banse babimye, kubera rero bari babyanse, aba nabo baca baronka kwemerwa.
wa kualikwa kwa sababu waalikwa walikataa. Mizali walikataa, hawa nao wakapata fursa. Malaika wakaenda wakawakusanya,
Abamarayika baragenda barabegeranya, barabegeranya, baregera bose, barinjira bose mu bwami bw'umwami kugira ngo umunsi mukuru wuzure.
wakasogea wote, wakaingia wote katika ufalme wa Bwana ili karamu ikamilike. Lakini Bwana wa uzima sasa, baada ya kanisa limenyakuliwa, anakutana sasa, wako sehemu moja, anakuja kuwaona wageni wake.
Ariko umwami w'ubugingo, ishengero rimaze kuduga, aca asanga bose bari hamwe, aza kuraba rero abatumire Bibiliya yavuze yuko kuri uwo munsi w'igitangaza, uwo munsi uzoba ari umunsi w'igitangaza, uwo munsi uzoba ari umunsi w'igitangaza.
Biblia inasema ya kwamba siku hiyo ya ajabu, siku hiyo ni siku ya ajabu. Hiyo siku ni siku ya ajabu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa anakuja kuangalia,
Agaca aza kuraba,
anawaona wageni wake.
abona abashitsi biwe.
Biblia inasema ti Bwana mwenyewe atashuka.
Bibiliya iravuze ati umwami wenyine azomanuka,
Tuko pamoja? Na parapanda italia.
n'inzamba izovuga, hanyuma abamarayika begeranye abatoranijwe biwe, hanyuma dusanganire umwami mu bicu, mu bicu.
Baadaye malaika wakusanye wateule wake wote, watasikia ile sauti, wanyakuliwe. Tumlaki Bwana wapi? Wapi jamani? Mawinguni. Tuko pamoja? Ndio tutamlaki Bwana. Lakini sio kwamba tutamlaki hewani hewani hivi tu, amepaa hewani hewani.
Ntabwo tuzosanganira umwami gutya mu kirere gutyo,
Sivyo. Unaona, kuna wakati mtu anafikiri kama tutakwenda tukutane naye tu hewani hewani tu hivi.
tumengo tuzogenda duhure gusa mu bicu gutya.
Sivyo. Ni mahala special pameandaliwa, pameandaliwa.
Ni ahantu yateguye, yarahateguye, twebwe tuze,
Sisi tunakuja, yeye amekuja ile sehemu ambapo ameandaa, pale ameandaa, tunakuja sisi pale, malaika wametupandisha, wametufikisha hapo.
nawe yaje hariya hantu yateguye, hariya yateguye, twebwe duce tuzaho, abamarayika nibo batudugije baradushikanya aho, hanyuma umukwe nawe acaza kuturaba, arabe abatumire biwe, abageni biwe.
Kisha sasa bwana harusi anakuja kututazama, kuwaona wageni wake, bibi harusi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni hapo malaika, kwa sababu ni kufumba na kufumbua.
Naho rero abamarayika kubera ari ugukubita urugohe, ni ugukubita urugohe, ariko kubera iki habaye gukubita urugohe?
Tuko pamoja. Lakini kwa nini we kufumba na kufumbua? Ni kufumba na kufumbua kwa sababu gani?
Ni ugukubita urugohe kubera iki?
Ni muda.
N'igihe
Nakumbuka wakati ule wa zamani ndo kulikuwa vita Rwanda, kwa sasa hii ni Operation Turquoise. Yaani ya watu wote kwa pamoja.
yari operasiyo turiko, yari operasiyo y'abantu bose icyarimwe, gukura abantu bose mu kanya sasa,
Yaani kuwatoa wote kwa ghafla tu. Ndio ilikuwa inaitwa Operation Turquoise, maana walitoa watu wote Rwanda nzima, wote wakawapeleka wote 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 mpaka Kongo.
bakuyemo abantu bose, babakuye bose mu Rwanda gushika muri Kongo.
Kisha wengine nao wakaingia kutoka Uganda, kutoka Burundi, kutoka Tanzania, na wao wakaingia.
Abandi nabo barinjira bakuva i Bugande, i Burundi, Tanzania n'ahandi barinjira, basanga amazu ari aho
Wakakutana manyumba yako pale hayana watu.
Ndio nilikuwa nasikia wanatumia lugha kubohoza. Mtu anafika nyumba isiyokuwa yake anaikaa ndani tu.
Agaca yinjira mu nzu itari iwiwe akicara.
Hao wazungu ni watu viumbe vingine.
Aba bazungu
Wakawabembeleza, unaona, turudie nyuma, tujipange vizuri, alafu mtakuja na nguvu nyingi, alafu ndio mshambulie.
ati dusubire inyuma twitegure neza, hanyuma muzoza mufise inkomezi nyinshi hanyuma mutere.
Kumbe ndio wako wanawatoa.
Kumbe bariko barabakura, bariko bose basanga bamaze kwinjira i Goma batabizi.
Wakawatoa, wakajishtuka wote wameshaingia Goma bila wao kujua. Na huku wengine nao wameshawaambia nyewe waingizeni huko.
Aha naho abantu bamaze kwinjiza abantu, abandi barinjira bava i Burundi, bava he,
Wanaingia wengine, wanatoka Burundi, wanatoka wapi, wanatoka wapi, wanakwenda kubohoza. Yaani tunaenda kufungulisha nyumba. Nyumba haikuwa yake, yeye anaifikia tu imejaa vitu, imejaa kila kitu.
akinjira mu nzu, inzu ntiyari igwiwe, arugurura arinjira iba gwiwe, umuntu wese arayitwara nk'uko yabishimye.
Nafungua inakuwa yake. Yaani kama vile kila mmoja akaipora sawa sawa na jinsi alivyopenda. Hii ni yangu hii na watoto wangu.
Iyi ni iwanje n'abana banje, akicaraho n'abana biwe.
Anakaa pale na watoto wake nini. Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Sasa wakati huo wa unyakuo
Rero muri ico gihe rero c'iduzwa
itakuwa ni kufumba na kufumbua.
izoba ari ugukubita urugohe.
Kwa nini itakuwa kufumba na kufumbua?
Kubera ko izoba ari ugukubita urugohe, nshaka ko dutahura ico kintu.
Nataka tuelewe hicho kitu. Sababu za kufumba na kufumbua ni nini?
Impamvu yo gukubita urugohe,
Ibilisi sichezi naye, sio wa kawaida.
Satani ntukinishe nawe ntasanzwe, ntabwo ari umuntu asanzwe.
Tuko pamoja? Sio wa kawaida. Hata nasema shetani teke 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 kule. Wewe nani alikwambia kama ni teke teke kule?
Urumva bakubwira ati Satani ni teke teke kule.
Wewe teke teke kule. Alioziwia malaika Gabriel, wanavyosema malaika Gabriel ni kundi la malaika, wanaitwa malaika Gabriel, ni kundi, sio mmoja.
Yatangiye umumarayika Gaburiyeli, bariko baravuga marayika Gaburiyeli n'umugwi w'abamarayika ya Gaburiyeli, ntabwo ari umwe,
Tuko pamoja? Ni kundi.
wari umugwi.
Wanaposema malaika Mikaeli, sio umoja, ni kundi.
Bavuze abamarayika Mikayeli ntabwo ari umwe, wari umugwi, wari umugwi wa marayika Mikayeli,
Ni kundi kabisa la hilo jina. Tuko pamoja? Ni kundi la hilo jina.
wari umugwi.
Sasa mmoja ambaye anamziwia siku 21 ametumwa na Bwana.
Umwe rero aramutangira iminsi 21, atumwa n'Uhoraho.
Baada ya kutumwa na Bwana, wakampinga siku 21 angani.
Amaze gutumwa n'Uhoraho, baramugwanya iminsi 21 mu kirere, iminsi 20, iminsi 20, aba ati nta kurengana ngaha.
Siku 20, sorry. Siku 20 wanampinga. Anaambiwa hakuna kupita hapa. Bwana ndo amenituma nipeleke majibu kwa Daniel.
Umwami niwe yantumye ntange inyishu kwa Daniyeli, ati ntuca ngaha, aha ntuhaca.
Haupiti hapa. Hapa haupiti. Wakampinga siku 20 mpaka pakaja kikosi kingine
Baramugwanya iminsi 20. Haza rero uwundi mugwi
cha jemedari mwingine anaitwa Mikaeli na kikosi chake.
c'abagenero bitwa Mikayeli n'umugwi wiwe, nabo baraza mu kirere baragwana intambara, intambara ku buryo budasanzwe, intambara irakara rwose.
Wakaja angani wakapigana vita. Vita kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Vita ikawa kali mno. Siku ya 21.
Umunsi wa 21, urumva neza, umunsi wa mbere,
Unasikia vizuri? Siku ya kwanza, siku ya kwanza anaanza tu kuomba, majibu yanakuja hapo hapo.
atanguye gusenga, inyishu ziraza aho nyene, ariko abazanye inyishu ntiyaronse ahaca, ntiyaronse inzira, baramutangira, baramubwira ati nta kugenda mu isi.
Lakini wakuleta majibu hapati njia. Hapati njia. Wanamziwia, wanamwambia hakuna kwenda duniani. Anaambia hapana, mimi napeleka, haupiti hapa.
Aravuga ati genda gutwara inyishu, we n'umugwi wiwe nta kurengana.
Yeye na kikosi chake hakuna kupita. Anajaribu, inashindikana, mpaka ambapo Bwana akatuma kikosi kingine cha wapiganaji sasa, cha wapiganaji.
Aragerageza biranka, kugeza aho umwami arungika uwundi mugwi c'abagwanyi, c'abagwanyi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ukitaka kujua kama sio mmoja, ukisoma katika kitabu cha Daniel utapata hayo.
Niwashaka kumenya ko atari umwe, uzosome muri Daniyeli urasanga umwe yarahagaze ngaha, uwundi ngaha, uwundi hariya.
Wanakwambia mmoja alikuwa amesimama huku, mwingine huku, baadaye kisha akaambiwa Daniel, mjulishe huyo bila huyo.
Avuga ati Daniyeli mumenyeshe.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mikaeli sasa akaja na kikosi chake, wakaanza vita sasa, wakapigana vita.
Mikayeli rero acaza nawe n'umugwi wiwe, batangura intambara, baragwana intambara, intambara idasanzwe ifata iminsi 20.
Vita ikawa sio ya kawaida, ikachukua siku 20. Siku ya 21 akafungua njia, akamwambia Gabrieli, sasa wewe nenda upesi na kikosi chako, nenda mpe Danieli majibu.
Umunsi wa 21 abarugurura inzira, arabwira Gaburiyeli ati rero wewe nyaruka n'umugwi wawe, nyaruka mumuhe Daniyeli inyishu.
Ndipo wakanamfikia Daniel, anamwambia, Danieli, mtu upendwaye sana.
Aca mushikira Daniyeli ati Daniyeli umuntu ukundwa rwose.
Unasikia hiyo vitu? Mtu upendwaye.
Haleluya.
Maana yake kwa sababu ya kupendwa alikopendwa, Mpaka jeshi lote la mbinguni linasimama kupigana kwa ajili ya binadamu mmoja.
Umuntu ukundwa rwose kubera Rwose kugeza aho ingabo zo mu ijuru zihagarara kurwana kubera umwana w'umuntu umwe, umwana w'umuntu umwe.
Mmoja ndio anamwambia, Danieli, mtu upendwaye sana.
Ambwira ati: "O Daniyeli, umuntu ukundwa rwose."
Maana yake nani kada malaika Gabrieli hawaelewi namna gani mtu mmoja anainua kikosi kikubwa mbinguni waje wapigane ili makusudi tu majibu ya mjini.
Marayika Gaburiyeli ntiyatahura ingene umuntu umwe ashobora guhagurutsa ingabo nyinshi baje kurwana kugira gusa inyishu zimugereho.
Haikuwa vya kawaida.
Ntibyari bisanzwe.
Kwa njia kama hiyo ndipo ilivyofanyika sasa.
Muri ubwo buryo niho byakozwe, baca baramugurira inzira, ati: "We genda n'ingoga umuhe inyishu."
Wakamfungulia njia, kaambia wewe nenda upesi kampe majibu. Daniel akateremsha mara moja akapewa majibu, anaambia sikia, na hivi nakwambia, kisha narudia tena nikamsaidie,
Daniyeli aramanuka ahabwa inyishu, atumviriza ndakubwiye, ndasubiye kandi ndamufashe,
kwa sababu naye yeye alimfungulia njia akawa na linda defense, lakini naye hawezi kwenda ni huku wala hawezi kuteremka tena.
kubera nawe yaramugururiye inzira, aguma arinze, nawe atagenda hajya canke amanuke.
Ndipo Gabrieli sasa baada ya kumpa majibu na kikosi chake wakapanda tena juu, wakamkuta pale, wakapigana sasa vita ya mwisho, wakaenda zao juu.
Niho Gaburiyeli amaze kumuha n'umugwi we barongera barazamuka baramusanga, baca bagwana intambara ya nyuma, baca baraduga mu ijuru.
So unakutana mtu anasema shetani teke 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 kule, wewe teke teke kule.
Cyangwa uravuga ati: "Satani teke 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 hariya," ati: "Wewe," ati: "Suko, suko."
Sivyo, sivyo. Biblia inasema ni wafalme, ni wafalme, ni wenye mamlaka,
Bibiliya iravuze ati n'ubwami, n'abami, n'abenye bafise inkomezi, bafise ubushobozi.
ni wenye mamlaka. Aliangushwa na kikosi kikubwa
Yakorowe n'ingabo nyinshi kugira ngo yikomeze, nuko yarazi ko afise abakomando, yarazi ko azohindura, agira impinduka mu ijuru.
ili ajizatiti. Alikuwa na uhakika yuko na makomando, akafikiri atafanya upinduzi mbinguni. Kumbe hakujua huyu tunayemwabudu sio wa kawaida.
Muga ntiyamenye Imana dusenga ntabwo ari Imana isanzwe.
Alimzoea, akamfikiria anavyomuona, akaona, akajua, akafanya kampeni yake, akashawishi wengi, wakashawishika, wakakubali kufanya mapinduzi.
Yari yamumenyereye, acamumenyera uko amubona, acabona ati acagira inama yiwe, abesha benshi, barabesheka, baremera, baremera kugira kudeta.
Walivyoshindwa wakaanguka wote.
Bamaze kuneshwa baca bagwa bose.
Wenye nguvu, usifikiri ni wa kawaida, ni viumbe vyenye nguvu kabisa kabisa.
Abanyankomezi, ntiwibaze ngo barabasi basanzwe, ni ibiremwa bifise inkomezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Viumbe vyenye nguvu kabisa kabisa, haikuwa jambo la kawaida.
Ibiremwa bifise inkomezi, ntabwo byari byoroshe.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa kwa sababu Bwana anamjua Ibilisi, ni yeye tu aliyemshinda, ni yeye tu.
Kubera umwami azi Satani, niwe gusa yamunesheje, niwe gusa yamunesheje.
Sasa kwa njia kama hiyo, kwa njia kama hiyo, anajua mipangilio na mikakati jinsi Ibilisi kwa anajipanga ya kuja kuziwia,
Mu nzira nk'iyo, muri ubwo buryo, arazi imigabo yiwe n'ingene yipanga, ingene azoza gutangira,
aziwie, yani pasiwi hata mmoja atapenyeza kuingia
azotangira, ntihazogire umwe azoshobora kwinjira
kwa wakati wa unyakuo.
muri icyo gihe cy'iduzwa.
Sasa ndipo Yesu wa uwezo sasa anaye amepanga, na kwa sababu ni Mungu hakuna anayeweza kuziwia neno lake.
Niho rero Yesu w'ubushobozi nawe yateguye, kandi kubera ari Imana ata n'umwe ashobora gutangira ijambo ryiwe.
Ndio maana amelitujulisha.
Nicyo gituma yatumenyesheje.
Ibilisi ajue asipojua hakuna shida, ametujulisha kama watoto wake.
Satani amenye ntahatobimenya nta kibazo, yaratumenyesheje nk'abana biwe.
Pale aliposema hakuna ajuaye siku wala saa, hata mwana hajui ila Baba.
Harya yavuze ati nta muntu azi umunsi canke isaha, n'umwana ntabizi, canke ni Data gusa.
Nataka uelewe, mwana ni wewe, ni yule, ni yule, ni yule, ni mimi, sio Yesu Kristo.
Umwana ni wewe, n'uriya, n'uriya na jewe, ntabwo ari Yesu Kristo.
Yesu ni Mungu mwenye mamlaka, mwenye uwezo.
Yesu ni Imana afite ubushobozi n'inkomezi zose.
Aliposema hata mwana hajui, ni kode ili
Amaze kuba n'umwana ntabizi, yari kode kugira ngo niwumva ati nta n'umwe abizi, kuko arazi abana b'abantu mu ruvugo ni hatari, nibo bariko baraha Satani n'amabanga.
hakuna mwenye anajua, maana anawajua wanadamu kwa hii palalai. Yaani unakutana ni wao ndio wanampa Ibilisi siri. Tuko pamoja? Tumetoka kanisani, umepata neno, limekusaidia, limekufariji nini?
Twaronse ijambo mu rusengero ryaguhezagiye, ryagukomeye, ukaja mw'ibarabara ati uyu munsi tumvise ubutumwa, amajini.
Unaanza barabarani leo tulisikia injili leo majini wamekusogelea. Wewe unafikiri hapa binadamu wote duniani, unafikiri wote ni watu?
Wowe wibaza aba bose mw'isi n'abantu,
Unaanza kwenda unaongea habari za tulipewa hili neno kanisani, watu barabarani tu
ukagenda uvugana inkuru, twahawe iri jambo mw'ibarabara,
wanasikia, kumbe walifundishwa siri, sisi ni wakina nani?
kumbe bigishijwe ibanga twebwe turi bande,
Kumbe wametuelewa.
kumbe badutahuye, aba nyene tubibakuremo.
Hawa watu viwavute humu.
Wanawaacha, mnaongea wanawaacha.
Mukaganira,
Mkitengana tu huyu kivyake, huyu kivyake, huyu anamshambulia kivyake na huyu anamshambulia kivyake.
mugiye uyu bakamutera ku giti cy'uwundi ku giti ciwe, ukaca usanga nturiko urakura mu kuko ntuzi aho ukwiye kuvuganira ijambo n'aho ukwiye kurivugira.
Unakutana haukomai kiroho, maana haujui mahala pa neno lipi ninaweza kuliongelea sehemu hii. Ulikuwa sokoni kuemea, sokoni kumejaa majini, mizimu, mikuri.
Wari mu isoko kuganira, isoko huzuye amajini n'imizimu n'imikuru, mugahura, Yesu ashimwe, mugatangura kuganira, urabizi wejo ntiwaje gusenga, ejo twarabwiye ubutumwa bwiza ni gutya na gutya.
Mnakutana, Bwana Yesu asifiwe. Mnaanza kuongea. Unajua, wewe jana ukifika kanisani, jana tulihubiriwa. Nilihubiriwa neno hivi na hivi. Wanasema, kumbe pale pale kanisa walihubiriwa hivi na hivi.
Ati aha hariya bavugiye uku n'uku n'uku.
Oh, kwanza tufanye bidii ule mchungaji tumvamie.
Tugire umwete uriya mwungere tumutere n'aba tubatere.
Alafu nao wanao mnaongea, wewe unafikiri kumbe unatoa siri kuzimu kwa sababu ya kutokujua.
Mukaganira kumbe uriko urasohora ibanga ikuzimu kutamenya.
Jilinde na mdomo wako.
Iyubare n'amajambo yawe,
Utatoa siri kuzimu, alafu wanakushambulia tena kesho, kisha unalalamika.
urasohora ibanga ikuzimu bakagutera ejo hanyuma ugakora inkuru.
Ni pale mtu ameombewa,
Igihe umuntu yaba yasengewe amaze kukoroherwa akavuga ati reka nje muhira, ari mu nzira
amekuwa nafuu, anasema acha niende nyumbani. Yuko njiani tu, nilikuwa vibaya, nimeombewa hivi, nimepona.
ati nari meze nabi nasengewe, ati ubu nakize, akavuga mu nzira gusa
Wanasikia njiani, kumbe vile tuliwekwa vimetolewa, kumbe amepona.
birya twashizemo babikuyemo yakize, ati reka twongere twongere.
Oh, acha tuongeze. Umeshawaambia mwenyewe.
Bamaze kubabwira ugashika rero imuhira bagaca bagutera ugatangura gukora inkuru, kumbe ni wewe wasohoye amabanga ungene utari ukwiye kuvuga.
Unafika sasa nyumbani, wanakushambulia, unaanza kulalamika, kumbe peke yako umetosema ambayo haungestahili kusema. Ndio maana nakuambia siri mwenda mbinguni.
Nico gituma ndakubwiye wowe uja mw'ijuru, naho uri mu nzira ushaka kuvugana na mugenzi wawe, irukana ubushobozi bw'umwiza aha ubazengurutse mu izina rya Yesu.
Hata kama uko njiani unataka kuongea na ndugu yako mlokole, funga kwanza uwezo wote wa giza. Kwa jina la Yesu. Haturuhusu uwezo wowote ule wa kigiza kutusikiliza.
Twemereye ubushobozi ubwo aribwo bwose bwa Satani kutwumviriza, ntitwemereye amajini kutwumviriza.
Haturuhusu jini lolote ile kutusikiliza. Utukufu wa Bwana utuzingire, moto wa Yesu tuzingire kwa jina la Yesu.
Icyubahiro cy'umwami kituzenguruke, umuriro wa Yesu tuzenguruke mu izina rya Yesu.
Kila jini litakalotaka kusikia lichomeke.
Amajini yose ashaka kumva aturigwe, amajini yose ashaka kumva ibyo tugiye kuganira turayaturiye n'umuriro wa Yesu.
Kila jini linalotaka kusikia hiki tunachokizungumza lichomeke kwa moto wa Yesu. Ukisha zingira na ule moto, hakikisha ule moto tayari umekuzingira.
Niwamara kuzenguruka n'umuriro, menya ko uwo muriro wakuzengurutse.
Sasa ukienda unaongea, hapo hasogei jini.
Hanyuma niwagenda uvugana rero na mugenzi wawe,
Sasa nakuwa makini, ukitamka jini, jini halitasogea, litaungua.
ijini ririkwegera rirasha.
Linasema, alisema sisi majini, mwe mizimu nendeni.
Yavuze ati twebwe turi amajini, ati mama mizimu nimugende.
Tuko pamoja? Mizimu ndio inakuja na kusikiliza. Sasa ulikemea mizimu na majini, wanasema sisi mizimu na majini hatusogee pale, tutaungua.
Wakemeye imizimu n'amajini, twebwe imizimu n'amajini, ati mwebwe abakozi ba Satani nimwegere, ati mwebwe nimwegere.
Nyinyi watumishi wa shetani, binadamu ninyi, nyie sogeeni. Wao ndio wanasogea sasa.
Bo bagaca begera.
Mnaweza kuwa hata mko mtaksi, mnaenda mnaongea, kumbe wameshaona wao hawatasogea.
Urashobora kuba muri tagisi mukagenda muganira, kumbe babonye ko bategera, taximan akamwumviriza,
Sasa taksimeni anawasikiliza na ripoti zinakwenda. Sasa kuwa makini, waenda mbinguni.
amakuru akaba aragiye. Ati rero nimuyubare mwebwe muja mu yafate azobafasha, ntibiri ahantu hose.
Yashike hayo, yatawasaidia. Hayako kila mahali. Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Sasa Biblia inasema, sikiliza neno la Bwana upate kuwa mzima.
Bibiliya iravuze rero, umviriza ijambo ry'Umwami ushobore kuba muzima.
Yesu Bwana wa uwezo, Bwana mwenye mamlaka, eti akaenda kuwaona wageni wake, wale ambao aliwapa mission special,
Yesu umwami w'ubushobozi, umwami w'inkomezi zose, agenda kubona aba yatoranije ba bandi yahaye igikorwa kidasanzwe, arabigisha, arabwira ati umviriza, atumva ndababwire, mugiye mu isi kunzanira abana banje, umugeni wanje, umugeni ameze gutya, umugeni ameze gutya, umugeni afite iki kimenyetso, umugeni afite iki kimenyetso.
akawaambia sikilizeni, akawafundisha, sikiliza niwaambie, mnakwenda duniani kuniletea watoto wangu, bibi harusi wangu, bibi harusi yuko hivi, bibi harusi yuko hivi, bibi harusi yuko na hii alama, bibi harusi yuko na hii alama, bibi harusi yuko na hii alama, bibi harusi yuko na... Wanafundishwa.
Barigishwa.
Sijui kama unanielewa.
Sinzi kuri kuranyumva.
Hawakuwahi kuishi duniani,
Bigeze baba mu isi,
ni wenye wameandaliwa special
ni abateguwe
Special kwa ajili ya kuja kulichukua kanisa.
N'abateguwe kubaza kuduza ishengero, kuduza ishengero.
Wanaambiwa sasa, utamwona bibi harusi iko hivi, utamwona iko hivi, utamwona ana nuru, utamwona iko hivi, Roho Mtakatifu yuko ndani yake.
Uzobona umugeni ameze uku, uzobona ameze gutya, uzobona afise umuco, uzobona ameze gutya, Mpwemu Yera ari muri we.
Unaona, utakaponiona mimi, huyo ni Bwana anawaambia, ukiniona mimi niko ndani yako, huyo tayari ni wangu.
Niwabona jewe, uwo ni Umwami ariko arababwira, wambona je ndi muri we, uwo ni uwanje.
Nuru utamwona hivi, ana dalili ya hii nuru, ana dalili ya hii.
Umuco gutya, afise ikimenyetso gutya.
Wanapewa zile dalili zote.
Bagahabwa ivyo bimenyetso byose.
Sasa zile dalili walizoambiwa, zile dalili zile ni hizo watakuja nazo.
Ivyo bimenyetso babwiwe, biriya bimenyetso babwiwe nivyo bazoza bafise.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa sababu nataka uelewe, malaika mmoja, siona muwe hata kundi wa binadamu 1000, akipiga macho limoja alishaona huyu na yule na wapi wako nuru, na tayari ananyakua.
Kubera ashaka kutahura umumarayika umwe, naho mwoba muri umugwi w'abana b'abantu igihumbi, aravye gutya gusa aba yabonye akumbure ninde afise umuco, akaba aramudugije.
Kwa pamoja. Sasa eti kulingana na ule uharaka,
Bijanye rero n'uki kujya kwihuta,
maana hapa sio wakati wa vita, huyo sio muda wa vita, ni muda tu wa kumchukua bibi harusi,
kuko uzoba utari umwanya w'intambara, si umwanya w'intambara, uzoba ari umwanya wo guterura umugeni, ni umwanya wo guterura umugeni.
ni muda wa kuchukua bibi harusi. Sasa kwa njia kama hiyo, hamwendi juu mpigane vita na mashetani na majini.
Muri ubwo buryo rero ntimugiye kugira mugwane intambara n'amashetani n'amajini,
Kwa hiyo nendeni kama makomando special, yaani anakuja ni muda tu, yani wamepewa operation ya masekunde kufumba na kufumbua.
muje kugenda nk'abakomando badasanzwe baje ni umwanya gusa bahawe igikorwa cy'amasegonde, kubita nko gukubita urugohe, akaza.
Anakuja, wamekuja wengi, wameandaliwa dunia nzima.
Baje benshi bateguriwe bateguwe mu isi yose,
Yani anafika tu pum pum, anakwenda.
pa pa, kandi bazoba bahawe umwanya umwe gusa,
Yani na wanapewa wote muda umoja, sio kwamba hawa sahihi, wengine sahihi, wengine sahihi.
apana isaha, abandi isaha.
Ibilisi atashtuka, ataanza vita,
Satani yo kwikanga agatangura intambara,
ataanza vita. Kwa hiyo ni wote dunia nzima kwa muda umoja, msekunde moja, ni pum pum, wamekwenda.
yotangura intambara. Ni bose mu isi yose, umwanya umwe, isegonda imwe, pa pa, ishengero rikaba riragiye.
Sasa mle mkujidanganya, ndio Yesu anampata mmoja hana vazi la harusi.
Muri kuriya kwihenda rero niho Yesu abonye umwe atambaye impuzu y'ubukwe, ati mugenzi, ati wewe washitse gute ngaha?
Rafiki, wewe ulifikaje hapa? Na yeye anajikuta yuko mbinguni, anakaa tu, ameshakaa tu pamoja na watu wanasema, na mimi nimepona, na mimi nimepona, nimepona.
Nawe agasanga ari mw'ijuru, yo nawe agasanga ari mw'ijuru, nawe yicaranye n'abaroko n'abatewe, ati nanjye nakize.
Lakini anajiangalia, hafanani na wengine, anaangalia hafanani na wengine.
Ariko yakwiraba ntasa n'abandi, yaraba ntasa n'abandi, ati nanjye nashitse naho tudasa, ariko nanjye nashitse.
Nimefika, lakini hata kama hatufanani, lakini na mimi nimefika. Sasa Bwana wa mwenyewe sasa ambaye amesema hapa taingia chochote kinyonge,
Umwami rero ubwiwe ari we yavuze ko atacanduye kizojayo,
anakuja sasa, hichi kinyonge kimefikaje hapa?
ati rero iki cyashitseho gute igihumanya?
Anakuja, rafiki, wewe umefikaje hapa?
Ati aravuga ati mugenzi, ati none wowe washitse gute ngaha kandi nawe udafise umwambaro w'ubukwe?
Na we hauna vazi la harusi? Wewe unajiona unafanana na hawa?
Wowe none ubona usa n'aba?
Umejiona unafanana na hawa?
None wowe wabonye usa n'aba?
Sasa nawaambia wengine, mchukueni, mfungeni makamba, tupeni nje.
Aca abwira abakozi biwe ati nimumufate mumubohe mumutere hanze hari umuriro.
Ndio hili neno tumesoma. Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Ndio maana kuwa makini.
Rero wiyubare Yesu w'ubushobozi.
Yesu wa uwezo, tulivyozungumza jana,
Aha twavuze ejo hahise,
tukazungumza habari ya kutambua
turavugana inkuru zo gutahura yuko ukwiye kuba maso,
ya kwamba kuwa makini. Unakuta wa baba na wa mama, unaona tu mtu kijana amekuja anataka kuoa, unaangalia ni mtoto wa fulani mwenye unei, yuko vizuri, anakaa vizuri, ana pesa, unaona anaweza kaoa binti yako.
ugasanga abapapa n'abamama, ukabona umuntu umusore aje ashaka kurongora umwana wa naka, ameze neza, arafise amahera, ashobora gutwara umugore umukobwa wawe,
Utamuuzisha bila kujua,
uca usanga uramugurishije utabizi.
utamuuzisha. Muulize Kristo
Baza Yesu
akwambie kwanza kama huyo ni binadamu 100 kwa 100 au ana
abanza akubwira umwana w'umuntu 100% canke afise ubuhumanya, afise agasembwa ka Satani canke umugera wa Satani.
virisi za kishetani ndani yake. Ndiyo Biblia inatuambia hayo tuliyazungumza sana jana kwa waliyekuwepo.
Abari ngaho ejo twarabivuganye rwose.
Ndipo Biblia inasema huyu ni Yesu akasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo.
Niho Bibiliya yavuze, uyu ni Yesu, aravuga ati mbona abapfuye, abahambaye n'abatoya, uyu ni mwene data ahishuriwe, bahagaze imbere y'iyo ntebe.
Huyu ni ndugu yetu ambaye amefunuliwa, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi. Hayo tutayazungumza baadaye, lakini sikia, eti vitabu vikafunguliwa.
Ibyo turabivuga hanyuma, ariko umviriza, ati ibitabo birazingurugwa, ati ibitabo birazingurugwa si kimwe, nico gitabo c'ubugingo kirazingurugwa arico c'ubugingo.
Vitabu vikafunguliwa, maana yake sio kimoja. Baadaye na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Ni hilo tutazungumzia.
Iyo niyo tuza kuvugana.
Vitabu vikafunguliwa.
Ibitabo birazingurugwa.
Vilivyofunguliwa ni vitabu vipi?
Ibyazinguruwe n'ibihe bitabo?
Vitabu vya matendo.
Ibitabo vy'ibikorwa.
Wewe uliishi duniani, ulikuwa unachelewa kanisani.
Wewe wabaye mu isi, wahora ucererwa mu rusengero, bakazana ibitabo by'abacerewe gusa mu rusengero,
Yaani wanaleta kitabu cha wenye kuchelewa tu kanisani, kiko hapo cha wenye kuchelewa tu. Wanakuja kitabu kingine kwa wasiochelewa tu kanisani.
hakaza ikindi gitabo cy'abatacerewe,
Kitabu kingine kinafunguliwa cha wanaokuja kanisani wanashindaga shindaga kanisani, kiko hapo.
ikindi gitabo kirazingururwa cy'abasiba mu rusengero kiri ngaho,
Kingine kinakuja cha wasioshinda kanisani, kiko hapo.
ikindi kiraza cy'abadasiba kiri ngaho mu rusengero,
Kiko pamoja. Baadaye kitabu kingine kinakuja
ikindi gitabo kiraza
cha wale ambao wanalala usiku na mchana wakiomba.
cy'abandi bajya mw'ijoro n'umurango basenga,
Panakuja kingine kinafunguliwa cha wale ambao wanaomba tu wakitaka kulala na kutaka kula, na vyao wote navyo viko hapo.
hakaza ikindi kikazingururwa cy'ababandi basenga bashaka kuryama no kuvyuka no kurya, ushaka kurya agasenga, uyu ahora asenga ashaka kuryama, bafise ibitabo byabo.
Huyu anaombaga akitaka kula, wanaandika huko. Huyu anaombaga akitaka kulala, wanaandika. Wana kitabu chao wao nao. Wewe unajua, ukifanya vile unajua, ujue kuna kitabu chako.
Nawe ibyo ukora byose menya ko hari igitabo cyawe,
Jua kuna kitabu chako.
menya ko hari igitabo.
Chelewa, ujue kuna kitabu chako cha wanaochelewa.
Cererwa umenye ko hari igitabo cy'abacererwa.
Shinda ibada, ujue kuna kitabu chako cha wanaoshinda ibada.
Usibe mu rusengero umenye ko hari igitabo cyawe
Wale yani wabishi kanisani, kuona kitabu cha wenye wabishi wabishi kiko hapo.
Hariho n'ikindi gitabo cy'abaharira naco nyene kiri ngaho.
Yaani kitabu kingine cha wagumusi, wale ambao hayuko mwepesi kukubali neno, ukisema tu
Ikindi gitabo cy'abagumuka
andiko linasema hivi, yaani na hicho nacho kiko hapo cha wa aina hiyo wote.
ico naco kiri ngaho, igitabo cy'abagumutsi.
Kwa hiyo viko vitabu vingi vingi, viko vitabu vingi.
Yesu tusaidie mwana wangu. Hari ibitabo byinshi byinshi byinshi.
Eti kisha baadaye kuna kitabu kingine cha uzima wa milele ambaye mwenye kushinda hayumo, mwenye kushinda hayumo, mwenye kuchelewa hayumo, mwenye kuomba saa ya kula na kulala hayumo, mwenye kufanya huduma hii ya ajabu ajabu hayumo, mwanaombaomba lakini si sana hayumo.
Hanyuma hari ikindi gitabo cy'ubugingo budashira. Haleluya. Ico ucere usiba ntarimo, uwacererwa ntarimo, uwasenga isaha yo kurya no kuryama ntarimo, ukora ibi na biriya, abadasenga ata cyane ntarimo.
Amekamilika.
Yuzuje baramuraba, baramusoma, barabona neza.
Wakamwangalia, wakamsoma, wakaona vizuri. Baada ya kuona wakasema hakika, wakatia tiki,
Bamaze kubona ati by'ukuri, bakaca bashira V ati uyu arabibereye muri iki gitabo cy'ubugingo, kandikwa ngaho.
huyu anastahili kwenye kitabu cha uzima. Unaandikwa pale. Ukishaandikwa, jua mwa hicho kitabu huwaga hawafuti.
Maze kwandikwaho, menya rero muri icyo gitabo ntibanagura.
Hata ufanye kosa kuliko wakuache sasa duniani, ili afadhali wanakuchukua.
Naho wogira ikosa, aho uko bokureka mw'isi botuma bakujana kuko boguhomba.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa swali, wewe uko mkitabu gani?
Ikibazo, wowe wumva uri mu kihe gitabo?
Unajijua mwenyewe uko mkitabu kipi?
Uriyizi wewe wumva ibitabo ni byinshi.
Vitabu ni vingi. Iwapo endapo mtu hakuandikwa kwenye kitabu cha uzima, kuna sehemu alitupwa.
Ati niba umuntu atanditswe mu gitabo cy'ubugingo, hariho ahantu bamutaye.
Sasa hata wewe mwenyewe vitabu vyote unaona, ukikosa kwenye kitabu cha uzima, rafiki, utakuwa mgeni wa nani?
None muri ivyo bitabo byose, wewe ubuze mu gitabo cy'ubugingo, wumva wowe umushitsi wande?
Utakuwa mgeni wa nani?
Uraba umushitsi wande?
Bwana Yesu akuwezeshe.
Mwami Yesu agushoboze.
Kwa asubuhi hii, kwa mwenye amelisikia hilo neno, nataka nakutakia Yesu sasa alipanue, maana ni mengi ambayo nimegusegusi tu madondoo, Sasa naomba Yesu avipanue kwa upana mkubwa ndani yako.
Muri kino gitondo uwumvise iryo jambo, ndakwifurije Yesu aryagure. Ni byinshi nagiye nkora Abikwagurire muri wewe.
Amen.
Amen. Nuhabwe icubahiro Yesu